Mojawapo ya kosa kubwa wajawazito wengi wamekuwa wakifanya ni kula maini katika kipindi cha ujauzito. Hivi unajua kwamba ulaji wa maini kwa wingi katika kipindi cha ujauzito huweza kuleta madhara na kujifungua mtoto ambaye ni mlemavu? Unaweza kukuta umejifungua mtoto ambaye ana vimasikio vidogo sana, ana ulemavu wa taya la chini. Wakati mwingine unakuta umejifungua mtoto ana mdomo wa sungura, ana mgongo wazi, au ana shida kwenye moyo wake au kwenye mfumo wa fahamu. Je, vipi maini yanapelekea changamoto kwa mama mjamzito? Kwenye somo tujifunze pamoja. Je, wajua kwamba maini huwa na vitamini nyingi sana? Mojawapo ya vitamini ambayo inapatikana kwa wingi kwenye maini ni vitamini A, ambayo huwa inakuwa na athari kubwa sana kwa mama mjamzito. Pamoja na madhara ya vitamini A kwa mama mjamzito, vitamini A ni ya muhimu sana kwa mama mjamzito kwa sababu huwa inasaidia katika ukuaji wa viungo vya mtoto ikiwemo maumbile ya sura, lakini pia kuona kwa mtoto, kusaidia mama mjamzito kuweza kuona, ukuaji wa mifupa na afya kiujumla, kwa maana kwamba kinga ya mwili, lakini pia na afya ya macho, afya ya ngozi, lakini pia na afya ya nywele, ikiwemo afya ya uzazi, kuongeza damu kwa mama mjamzito, lakini pia kuzuia uwezekano wa kujifungua kabla ya wakati ambao utajifungua mtoto ambaye hajakomaa. Lakini endapo kama umetumia kiwango kikubwa cha vitamini A huwa ina madhara. Kwa nini tunasema maini? Kwa sababu maini yana kiwango kikubwa cha vitamini A, na vitamini A imegawanyika katika makundi makubwa manne. Kundi la kwanza linaitwa retinol, ambalo linapatikana kiasilia kwenye mazao ya wanyama. Hapa tunazungumzia nyama za maini, inawezekana maini ya ng'ombe, maini ya nguruwe, maini ya kuku, maini ya bata, maini ya mbuzi au maini ya kondoo. Lakini wakati mwingine vitamini A inaweza kupatikana kwenye maziwa ya mama, maziwa ya ng'ombe, mafuta ya samaki au kwenye samaki. Aina ya pili au kundi la pili la vitamini A linaitwa retinal, ambao ni zao la retinol baada ya mwili kuweza kuchakata retinol. Kundi la tatu linaitwa retinoic acid, ni zao la retinal baada ya kuchakatwa ile retinal ambayo ni kundi la pili na kuzaa kundi la tatu ambalo linaitwa retinoic acid. Kundi la nne sio vitamini A, tunaita ni pro vitamin A, ambayo ni mojawapo ya kundi ambalo linaitwa carotene, ambalo linapatikana kwenye mimea ya njano na ya kijani. Hapa tunazungumzia matunda kwa mfano kama maembe, papai, lakini pia tunazungumzia mboga mboga za majani kama spinach na mboga nyingine nyingi. Kwenye viazi vitamu na maboga huwa inapatikana carotene, ambayo carotene huwa zina kiwango kikubwa sana cha carotene. Carotene ikiingia mwilini inabadilishwa na kuja kuzalisha retinal, ambayo ni mojawapo ya kundi la vitamini A. Sasa mama mjamzito haushauriwi kutumia maini kwa sababu yana vitamini A nyingi sana. Hata kama ukitumia maini ya kuku ambayo ni madogo, lakini yana vitamini A nyingi ambayo ina madhara kwa mama mjamzito. Mojawapo ya madhara makubwa ambayo yanatokea ni kujifungua mtoto ambaye ana masikio madogo sana. Unakuta masikio ni madogo kuliko kawaida, ana udumavu wa taa chini kama mnavyoona kwenye picha. Lakini pia unaweza kujifungua mtoto mwenye mdomo wa sungura, mtoto mwenye mgongo wazi au ubongo wazi, lakini wakati mwingine unaweza kujifungua mtoto ambaye mwenye shida ya mfumo wa moyo au mfumo wa fahamu na changamoto nyingine nyingi sana. Vitamini A ambayo inapatikana kwenye mimea ambayo tunasema kwamba ni carotene. Kuna carotene aina nyingi, kuna alpha, kuna beta carotene na aina nyingine ya tatu. Lakini pia tunasema kwamba mama mjamzito anapotumia mboga za majani ili kuweza kuzalisha vitamini A ni vizuri zaidi, kwa sababu hii carotene haina shida, kwa sababu carotene ikitumika kwa wingi huwa inapokwenda kwenye mwili, uwezo wa mwili kuweza kuchakata vitamini A au kuzalisha vitamini A kutoka kwenye carotene ni kidogo sana. Vitamini A inayotoka kwenye carotene ni kidogo sana kiasi kwamba hata ukitumia kiasi kikubwa cha hizi mboga mboga za majani haziwezi kuleta changamoto. Shirika la Afya Duniani linashauri kwamba mama mjamzito ambaye anafanya kliniki yake hana ulazima wa kuweza kutumia vidonge vya vitamini A au dawa za vitamini A ili kuweza kuongeza kama supplement kwenye kliniki yake ya kawaida. Lakini pia shirika hilo la Afya Duniani linashauri kwamba kwenye nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara, wajawazito wanatakiwa kutumia kiwango kidogo sana cha vitamini A ili kuepuka upungufu wa vitamini A. Unajua kwamba kwenye nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara, kwa mfano kama Tanzania, Kenya na nchi nyingine nyingi, wamama wajawazito wengi wanakuwa na upungufu wa vitamini A, kitu ambacho kinapelekea wao kushindwa kuona wakati wa giza au wakati wa usiku, ambayo tunaita ni night blindness. Sasa ili kuepuka shida hiyo, wamama wajawazito wanashauriwa kuweza kutumia kiwango kidogo sana cha vitamini A, kiwango ambacho hakitazidi 10,000 international unit kwa siku au 25,000 international unit kwa wiki. Hii inashauriwa na Shirika la Afya Duniani. Pamoja na madhara hayo ya vitamini A kwa mama mjamzito, tunasema kwamba vitamini A ni ya muhimu sana katika cell division, ukuaji wa viungo vya mtoto, lakini kwenye afya ya uzazi na mambo mengine mengi sana kwa mama mjamzito. Kwa nashauri kwamba kwa mama mjamzito ni vema kuweza kutumia kiwango kidogo sana cha vitamini A. Na tunashauri kwamba kwa mama mjamzito kama huna ulazima wa kutumia vitamini A, si vyema kuweza kutumia vitamini A katika kipindi chako cha ujauzito. Pamoja na kwamba vitamini A inahitajika zaidi kwenye miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito, kipindi ambacho ukuaji wa mtoto unakuwa ni mkubwa sana. Mama mjamzito anahitaji vitamini A kwa ajili ya kuweza kukompensate kile kiwango ambacho kinatumika kwa mtoto ambapo anakuwa anaweza kuongezeka na kuweza kukua kwenye tumbo lake la uzazi. Pamoja na kwamba hata kama umejifungua bado mama mtoto unatakiwa kutumia kiwango kidogo sana cha vitamini A, kiwango ambacho kimekuwa recommended na WHO, ambacho taandikiwa na daktari, sio kununua tu madukani. Hiyo ni kosa kubwa sana unaweza kulifanya. Kama umeandikiwa na daktari, kiwango chake ni lazima kiwe chini ya 10,000 international unit kwa siku au 25,000 international unit kwa wiki. Na ukitumia zaidi ya hapo, mwisho wa siku unajifungua mtoto ambaye ana changamoto. Kuna wengine unakuta anajifungua mtoto mwenye mgongo wazi hata kama alikuwa anatumia folic acid, alafu anajiuliza kwa nini, mbona nilikuwa natumia folic acid, au madaktari hao ni waongo, wanasema folic acid inazuia kujifungua mtoto ambaye ana ubongo wazi au mgongo wazi. Kumbe yeye amekosea, alikuwa anatumia vitamini A. Kwa wale ambao walikuwa wanatumia dawa zenye vitamini A, labda kutibu magonjwa ya ngozi, labda kutibu magonjwa fulani, wanatakiwa kutumia uzazi wa mpango ili wasiweze kupata mimba, kwa wale ambao wanaweza kubeba mimba kwa wakati wote. Lakini pia kama una mpango wa kubeba mimba na ulikuwa unatumia hizo dawa, basi ni vema kuweza kusubiri miezi 3 mpaka mwaka mmoja ili uweze kuja kupata mimba yako, kwa sababu kama ulitumia hizo dawa za vitamini A baadaye ukaja kupata mimba ndani ya muda mfupi, mwisho wa siku vitamini A ambayo ilikuwepo mwilini inaweza kuleta changamoto kwa mtoto wako, na mwisho wa siku ajifungua mtoto ambaye ana changamoto, anakuwa na ulemavu kama nilivyoweza kusema. Kwa hiyo vitamini A ikitumika vizuri huwa ina faida kubwa sana. Mojawapo ya faida ni kuongeza damu kwa mama mjamzito, lakini pia kuzuia uwezekano wa kujifungua kabla ya wakati ambao utajifungua mtoto ambaye hajakomaa, lakini pia inaimarisha mifupa ya mama mjamzito, lakini pia na mtoto wake. Inaimarisha afya ya ngozi na nywele kwa mama mjamzito mwenyewe, lakini pia na mtoto. Pia inaimarisha afya ya macho, mama mjamzito kuweza kuona usiku, kupunguza ile hali ya kuwa na upofu, lakini pia inaongeza uwezekano wa mtoto kujifungua ambaye anaweza kuona vizuri na kuepusha baadhi ya magonjwa. Kwa mfano, kuna magonjwa ambayo yanaweza kujitokeza baadaye. Hapa tunazungumzia magonjwa ya akili na ulemavu wa aina mbalimbali kama nilivyoweza kusema. Kwa hiyo mama mjamzito unashauriwa kumuona daktari kabla hujatumia vidonge vya vitamini A, na usisikilize mtu kuhusiana na vidonge vya vitamini A. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini unatuzuia kutumia maini. Maini yanakuwa na kiwango kikubwa sana cha vitamini A, ambayo vitamini A ambayo ina shida sana, ambayo inapelekea changamoto za ulemavu kwa mtoto wake aliyoko tumboni. Kwa hiyo ndio maana tunashauri kwamba kwa mama mjamzito ambaye ameshakuwa mjamzito au alikuwa una mpango wa kuja kuwa mjamzito miezi miwili ijayo, usitumie maini kwa kiwango kikubwa, au ikiwezekana usitumie kabisa, kwa sababu watu wengi ukiwaambia kwamba watumie kiwango kidogo wanashindwa. Mwisho wa siku anatumia kiwango kikubwa sana cha maini ambacho ni changamoto. Mimi mwenyewe napenda kula maini, na maini kwa kweli ni matamu, ni nyama nzuri sana, lakini unapotumia maini kwa kiwango kikubwa yana vitamini nyingi. Mojawapo ya vitamini ambayo inapatikana kwa wingi ni vitamini A ambayo inaleta shida kwa mama mjamzito, ambayo inaweza kusababisha kujifungua mtoto wako ambaye ni mlemavu. Kwa hiyo mama mjamzito, ikiwezekana achana na maini, usitumie maini ya mnyama yoyote yule kwa ajili ya kuongeza vitamini A au kwa ajili ya kujifurahisha kula nyama hiyo. Kwa hiyo unaweza kutumia vyanzo vingine vya vitamini A. Kwa mfano hapa tunazungumzia, unaweza ukanywa maziwa, ukala samaki ambao wameivishwa vizuri, lakini pia ukatumia mboga mboga, kwa mfano kama karoti, ukatumia kama viazi vitamu, maboga, unaweza ukatumia mboga mboga za majani kwa mfano spinach, lakini pia ukatumia matunda kama papai na embe ambayo yana rangi ya njano. Kwa mama yule ambaye ana mpango wa kuwa kubeba mimba na alikuwa anatumia dawa au supplement za vitamini A, ni vema kuweza kusubiri mwaka mmoja au miezi mitatu kama mmeshindwa, ili kuepuka ile vitamini A ambayo ilikuwa mwilini tayari inaweza kaleta changamoto kwa mtoto wako ambaye atakuja kutengenezwa tumboni. Inakuwa na athari kubwa sana endapo ikitumika muda mfupi kabla hujapata ujauzito au mwanzoni, wiki 2 za ujauzito, wiki 6 na kuendelea, lakini inahitajika sana mwishoni mwa ujauzito, miezi mitatu ya mwishoni, kwa ajili ya ukuaji wa mtoto. Kwa hiyo tumia kwa tahadhari kubwa, na ikiwezekana vitamini A unapotaka kutumia muone kwanza daktari akuandikie kiwango ambacho unatakiwa kuweza kutumia kwa siku au kwa wiki katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini kwa wale ambao wanataka kutumia maini, usitumie kabisa maini kwa sababu yana athari kubwa ambayo mwisho wa siku utaweza kuja kujilaumu kwa kiasi kubwa sana. Kuna watu wamekuwa wakijiuliza swali kwamba je, asali inaweza kaliwa kwa mama mjamzito? Unaweza click suggestion hapo kasikiza video kuhusiana na asali na madhara ya asali kwa mama mjamzito. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Karibu sana.